Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani? Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Biblia inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema. Na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha. Maandiko yanasema huyu tajiri waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19.
Ndio.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, Na kula siku zote kwa anasa.
Akasema tajiri. Aha.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake.
Aha.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Aha.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa. Kutoka huku kuja kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, Baba, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano. Okay, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Watano.
Ibrahimu akasema, wanao mtume MWAMPOSA na watumishi wa Mungu.
Hiyo Mtume MWAMPOSA haijaandikwa humo. Ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kina Musa, leo ni Mtume MWAMPOSA yuko hapa.
Yes.
Endelea.
Wanao mtume MWAMPOSA,
Wasomee kabisa kwanza Ibrahim Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Aha.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza MWAMPOSA, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza MWAMPOSA. Aha. Kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa neno lake. Haleluya. Hii sio hadithi. Hii sio hadithi. Maandiko yamewekwa wazi. Maandiko yanasema palikuwa na mtu, na wanaotajwa pale sio hadithi ya kutunga. Wanatajwa kina Ibrahimu, tunajua walikuwepo. Wanatajwa kina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa, aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida, shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema walikuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hiyo haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa.